Kupitia ukurasa wake wa X, Godbless Lema ameandika hii kuhusiana na Tone Tone. Umeelewa vizuri, na amezungumza kwamba moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwenye vikao vya CCM ni kuhakikisha kwamba Tone Tone haisimami. Umeelewa vizuri. So ameandika hapa, katika vikao vya CCM moja ya mkakati wao ni kuvuruga au kuzuia kabisa tabia inayokuwa ya jamii kuwa na wajibu wa kuchangia Chadema. Tone Tone sio tu ni mchango bali wanajua ni imani ya mabadiliko. Wanachama wafuasi milioni 1 kichanga 2,000 kwa mwezi, chama kitapata shilingi bilioni 2 kwa mwezi. Tunaweza kuwa na data kubwa zaidi. Hakuna chama cha siasa duniani kinaendeshwa na hela binafsi. Chama cha siasa sio duka la familia, bali ni taasisi ya umma. Mchango wako mdogo una thamani. UN, UNDP, WHO, taasisi hizi za Umoja wa Mataifa zinategemea michango. Mimi na Neema mara kadhaa tumekuwa tukichanga fedha katika shirika kubwa kabisa la chakula duniani, WFP. Nafikiri tumetoa njia sahihi ya kuwapa wanachama na wafuasi jukumu juu ya demokrasia. Namba yetu ni hii hapa, Chadema HQ, akaweka hapo, weka tone lako hapo, please give us a good donation today. Leo iwe siku ya kuwakera, kisha bandika hapa. Umeelewa vizuri. So ameweka hapo vile ambavyo yeye pia waga anachangia huko WFP, ambapo alimtumia email ya kumshukuru hapa kwamba Lema amechangia kwa ajili ya kusaidia maisha. Ilikuwa ni mwaka 2023. So kilichofuata huku chini kwenye comment ni mvua za message za Tone Tone imethibitishwa kama hivyo ambavyo unaona imethibitishwa, utambulisho kama huo wa muamala. Wanasema difficult but not impossible, what a morning. Kwenye haya maneno yangu kuna tumaini limejaa. Sifanyi hii kwa ajili yangu tu. Ikikugusa ukishare na mwingine itafaa. Tushikamane tukiwa wengi, jaribu lita ngoja. Tuungane kudumisha tunu huu mara moja. Okay? Imeandika hivyo huku chini pia miamala imeendelea kama ambavyo unaona watu wanatupa tone moja la maji kwa ajili ya kujaza bahari. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo unaona miamala imefuata huku chini, lakini kikubwa alichozungumza ni hicho kwamba watu, vyama vingi vya siasa vinachangiwa. Huyu anasema hii naona umeiweka vizuri sana, naomba elimu ya uchangiaji iende mtu kwa mtu, hamasa ipite kama vile uchangiaji wa mawenge wanavyofanya. Hii ya kuingiza na vintage ifanyike sambamba na nyumba kwa nyumba, italeta matokeo mazuri zaidi. Okay, so ndo hivyo watu wamechangia kweli kweli na namna hiyo ambavyo wameipokea Tone Tone. Huyu anasema hakuna atayetutoa kwenye reli, mimi kila mwezi nachangia 2,000, inakatwa na Voda moja kwa moja, japokuwa ni ndogo lakini najisikia fahari kweli, maana naamini inaenda mahali sahihi katika kazi sahihi. Tone moja dogo ni muhimu katika kuleta mafuriko. Umeelewa vizuri. Okay, huyu anasema mie kila mwezi nachangia 20,000. Huyu anasema vyama vya siasa vinaendeshwa na ada za wanachama. Ukiona chama cha siasa hakihamasishi wanachama wake kulipa ada na kuhamia kuchangishana fedha mitandaoni, ujue hicho chama hakina wanachama wenye uchungu na chama chao, au wanataka kutakatisha fedha haramu kutoka nje. Yeye ameandika hivyo. Umeelewa vizuri. So mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Godbless Lema amekisema? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini ndio hivyo, amezungumza kwamba katika vikao vya CCM moja ya mkakati wao ni kuvuruga au kuzuia kabisa tabia inayokuwa ya jamii kuwa na wajibu wa kuchangia Chadema kupitia Tone Tone. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.